This is the exam time. Are you ready?
Yes, I'm ready.
Uko sawa?
Niko poa.
I hope hujaangalia hiyo karatasi, Kasolo.
Sijaangalia. Unajua hizi nimesahau vitu mingi. Yaani wewe mtanisamee lakini tuendelee.
Sawa. In 3 2 1, Kasolo, karibu mtihani.
Wa. Sawa. English CRE exams. School Katulani. Wa, question 1. Jesus fed dash people with dash loaves of bread and dash fish. Ay, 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 ay. Sawa. Buckets remained. Hai. Wait. In the miraculous catch of fish, how many fish were caught? Ay, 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 ay. Kitai. Bite. Who among the disciples of Jesus were tax collector? Sijui niandike Kiswahili ama Kiingereza.
Okay, Kasolo, 10 seconds. Tadam!
Sawa.
Ha! Hapa ndio mambo sasa iko moto, moto, moto. First of all, hata before tumwambie answers ni gani. Kasolo, umefeelaje about hizi exam?
Hii exam bana, hii inachanga kidogo kwa vitu zingine bana niliacha huko.
Okay.
Sasa ukiniuliza Mary na Martha walikuwa wanakaa wapi? Kwani mimi hiyo inanihusu nini bro? Katika life tuongee tu kweli. Mimi Mary na Martha siwajui, niliwasoma kwa Biblia.
Sasa hapo nyumbani walikuwa nakaa kwa nyumba.
Si walikuwa na kwao?
Walikuwa nakaa kwa nyumba.
Eh.
Question 1. Jesus fed, okay, I think hapa alipata right. Jesus fed 5,000 people with 5 loaves of bread and 2 fish. Correct. That was good. Okay. Dash baskets remained. Kasolo ametuambia 500 zilibaki.
How many were they? Zenye zilibaki.
Zilibaki ngapi?
Wewe ulikuwa huko?
So dash baskets remained. Kama unajua answer, by the way, tutumie hapo hivyo on our Facebook page na Twitter, and handles ziko hapo kwa screen, unaona hapo zimeandikwa hapo chini, hapo chini. Hapo handles zimeandikwa, tuandikie answers hapo hivyo. But then the right answer was 12.
12.
12 baskets.
Wow.
12 baskets remained. Number 3, the food belonged to a what? Hii chakula ilikuwa ya nani?
Kakijana.
Ndio huyo.
Ah, nimekosea. Hapo nimeandika nini?
Dash.
Nimeacha.
Umeacha, imekushinda.
Ah, but unapasa sasa ni sasa nishakwambia bana.
Sasa umejua. Hakuna, time yako iliisha.
The time was limited.
Time yako
Wanafunzi wengine wanaangukanga sababu nawapatia limited time.
Hakuna form 16, eh. Time yako iliisha.
Sawa.
Haya, Mary and Martha were sisters of Lazarus. Hapo right, umepata vizuri sana. Lazarus and his sister lived in Jericho. Oh, Bethany.
Bethany. Ah, ch.
Yeah. Yeah.
Unajua Jericho na Bethany ni kama Dandora, ni kama bro, sikia bro, ni kama Embakasi na Paipu bana.
So unakusema ni karibu na hapa, ni kama hapa na ni wewe hata wewe.
Zimepakanisha na barabara tu. Anyway, sawa.
Okay, so for the rest of the questions, like the last 4 questions, we want you the viewers.
Na ni kama walikuwa wanakaa mpakani. Anyway, sawa.
Ai, wapi? Zilikuwa mbali, si walikuwa na punda.
Eh, ni kweli.
Yeah. So now, for the next 4 questions, we want you, the viewers, mtutumie answers on our social media handles. Now, question 6 was, Lazarus was dead for dash days. Kasolo ametuandikia 7.
Yeah.
Is it right or wrong? Tuambie answer. Tuandikie hapo kwa Facebook page yetu. Number 7. In the miraculous catch of fish, how many fish were caught? Kasolo ametuandikia 15,000.
Hizo ni mingi. Nilikuwa naongeza hiyo msee cause alicatch kidogo kiasi. Bro, lazima uongezee, lazima ujifunze kuhurumia wase.
Me, I'm done with this show, by the way. A word of encouragement to them from a gospel artist to a certain another gospel artist. What would that be kutoka kwako?
My advice to all the gospel ministers, unapaswa kujua kwamba mahali tumetoka, tukumbuke mahali tulitoka. Mungu, Biblia inasema kwamba mkifika mahali mwendako, msisahau kule mlitoka. So ningesema 2014, kama mnaweza angalia hizo footage zote kwa YouTube vile mimi nilishinda award. Na 2015, 2014 ndio watu wengi Mungu alianza kuwachipua.
Na wengi kufikia saa hii wanasema gospel hailipi, wanaanza kuimba secular. Nataka kusema hivi, Biblia inasema kwamba mimi Mungu nina wivu sana. Kwa hivyo wasanii wa gospel tujue Mungu ana wivu. Kama unaona ya kwamba ukianza gospel hautamalizia gospel, anza secular ukuje kumalizia gospel. Bro, heri kuanza vibaya umalize vyema kuliko kuanza vizuri na umalizie vibaya.
True that. Malizie vizuri. Vizuri. Wow.
Hakuna kitu mbaya kama hiyo.
Wow.
Wakamba tunasemanga punda anaanzanga vizuri, ingo ingo ingo, akimaliza bru, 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 he, he, he. Wapendwa, tuanze vizuri tumalize vizuri, na Mungu ana wivu.
Wow.
Na heri uanze kule kwa dunia umalizie kwa Yesu.
Vizuri.
Yes.
Perfect. Last word. Hii mwaka imekuwa mwaka challenging, kumekuwa na issues mingi, COVID-19 imetupiga chenga, mashule zimefungwa for a certain period of time. And the same time kuna candidates kama mtu wenyewe umepitia high school umejua like now this show is back to school. Yani award to the candidates wa hii mwaka. Yani sijui utawaambia nini?
Mimi naweza waambia hivi wanafunzi wenye mnanisikiliza, God anawapenda na Biblia inasema ya kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima Zayoni ambao hautatingizika, unakaa hata milele.
Yes. Yes.
Despite the challenges we've gone through, despite kuacha shule, mko nyumbani, you are facing, mko na stress, just know your tomorrow will be better.
Yeah. Yeah. Amen.
Na Biblia inasema kwamba kila jambo hutendeka kwa ajili ya kuleta wema kwa wale wanaompenda Mungu.
Yeah.
So long as you love God, so long as you know what you are doing, God is going to take you to your destination.
Yes. Yes.
Exactly.
Amen. Kasolo, it's been real.
Yes. Yeah.
Thanks so much manze kukuwa na sisi hapa on Back to School leo.
God bless you, bro.
You've had good time.
Yes. Yeah.
We thank you so much manze.
I appreciate, bro.
Yeah.
Hii naweza sema ni changamsha moto.
Yeah.
Kaakili kalikuwa kamelala, sasa nimerudi high school, nasikia niko sawa na nimefurahia sana.
Wow.
God bless you.
Asante sana.
Yeah.
Well guys, this has been Back to School. Na leo yani tulikuwa na one great person anaitwa Kasolo. Please follow him on YouTube. Go to his YouTube channel, Kasolo, subscribe, get to listen to his music, and I'm very sure you'll be blessed. This has been Back to School. Mpaka ile episode next. God bless. Tupatane tena. It's been me, Faraji the Captain.